Ndio Mungu ambaye tunamwaminia Bwana. Haijalishi Prosper ni kachali, lakini akiamua kumtumia anamtumia. Ala, la, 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 la. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Bwana asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu maandiko anasema, ndipo Bwana akamwambia Samueli ya kwamba mimi siangalii kama wanadamu wanavyoangalia. Wanadamu wanaangalia mkono ulio na kitu, lakini Bwana anaangalia mkono usio na kitu. Na leo Bwana akakutazame kwa neema yake, huo mkono usio na kitu akaupe kitu katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Hakuna kitakachoachwa hapa. Hakuna kitakachoachwa. Maandiko yanasema Rutu alielewa kabisa ya kwamba Naomi hatazaa tena, lakini bado aliliona tumaini. Wangapi wanaoliona tumaini hata katika mazingira walio nayo? Wamefukuzwa kazi, lakini bado wanasema Yesu ni Bwana. Hawana chochote, lakini bado wanasema Yesu ni Bwana. Wanamuona Mungu kwa namna ya tofauti. Bwana asifiwe. Hatusubiri tuwe na milioni 1 ndo tumuone Bwana. Hata katikati ya shilingi 100 tunamuona Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Sikilize. Naomi alikuwa haamini na haelewi chochote, lakini Rutu alikuwa anaelewa. Tafsiri ya maisha haiko kwa wanadamu wengine, iko kwa mtu binafsi. Ndoto uliyoibeba umeibeba peke yako. Hakuna mtu anajua umebeba nini ndani. Wengine wanaonaga matokeo ndio wanaanza kuunga mkumbo. Yes. Mnanielewa watoto Mungu? Mnanielewa watoto Mungu? Unanielewa? Unanielewa vizuri? Yaani wewe kuna kitu ambacho unakiona. Mimi natamani Mungu akupe neema ya kuona hicho kitu kwa mapana yake. Hiyo ni ndoto ambayo adui ameiwekea mipaka, anaizuia. Anaweza akawa anaizuia kwa magonjwa, anaizuia kwa misiba, anaizuia kwa njaa kali. Hiyo ni ndoto, lakini unayo ndani yako, kwa sababu Bwana ndiye ameweka hiyo ndoto. Hakuna msiba utakaokuzuia. Kwa sababu Bwana ameiweka hiyo ndoto, hakuna mamlaka itakayokuzuia. Maandiko anasema kuna mamlaka zinakaa ili kuzuia ndoto za watu. Umeelewa? Na tuliona wenye mamlaka kipindi cha Yusufu na kipindi cha Danieli. Lakini kuna tofauti. Wenyewe wana mamlaka, lakini Mungu ana nguvu. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako una mamlaka, lakini Mungu ana nguvu. Yaani ukishaelewa nguvu iliyoko kwa Mungu unayemwabudu, wallahi utatembea kifua wazi. Alafu unatembea nini? Kibounce. Wanasema mbona anajiamini? Ananyanyua vyuma siku hizi, unamwambia ndio nanyanyua Biblia. Nanyanyua Biblia. Bwana asifiwe. Hebu fanya hivi, sema nanyanyua Biblia. Nanyanyua Biblia. Hiyo ndo nguvu yangu. Hiyo ndo nguvu yangu. Na huo ni ushindi wangu. Nisikilize, jaribu kupigana na mtu ambaye una uhakika hayuko na Yesu. Ila usipigane na mtu ambaye yuko na Yesu. Shindana na mtu ambaye una uhakika hayuko na Yesu. Usishindane na mtu ambaye yuko na Yesu. Umenielewa? Mshauri mwenzako, mwambie nakupenda ndugu yangu na ninakutakia maisha marefu. Usishindane na yeye aliye na Yesu. Mwambie ni time tu sasa nimemwacha Yesu. Mwambie ni time sasa nimemwacha Yesu. Lakini mwambie sasa nikirudi umeisha baba. Bwana asifiwe. Mwambie nikirudi tu nikikumbuka ni umeisha. Maandiko yanasema hivi, Israeli alipomwacha Mungu alikula kipigo cha laana. Umeelewa? Alipigwa akapigika. Lakini alipokumbuka kurudi kwa Mungu wake, kilichowatokea adui zake, mimi na wewe tunahadisiana leo. Bwana asifiwe. Na mimi nakuombea kwa jina lake aliye juu, ya kwamba kila utakapoisogelea madhabahu, Bwana akutendee ambalo hukuwahi kutendewa. Kila utakapokimbilia kwake, Bwana akufanyie ambalo hujawahi kufanyiwa. Rutu alipotulia kwenye uwepo, Bwana alimtendea ambacho Orpa hakuwahi kutendewa. Bwana asifiwe. Bwana na akutendee leo. Wangapi wanaona neema ya kutendewa? Wangapi wanaona neema ya kutendewa?
Alafu nikufundishe kitu kimoja. Unajua maandiko yanasema kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadiri ya neema tuliyopewa. Umeelewa? Kwa kadiri ya neema tulio, ikiwa unabii, kwa kadiri ya nini? Kwa kadiri ya nini? Ya imani, si ndivyo? Watumishi wametofautiana, kila mtu amepewa neema ya kwake. Hilo ndo huwa hamjui. Umeelewa? Umesha kwenda kwa daktari, ukakutana na daktari ukaambiwa ni bingwa sikio. Hata watumishi kuna mabingwa namna hiyo. Umeelewa? Umeelewa? Wangapi wananielewa katika jina la Yesu? Mnanielewa? Nasema hivi kwa nini? Kuna msako tunatakiwa tukaufanye leo. Kuna msako tunatakiwa tukaufanye leo. Yaani hapa inabidi Bwana akajulikane. Umeelewa vizuri mtoto wa Mungu? Umeelewa vizuri? Jamani, wachawi simple huku. Simple. Simple. Biblia inasemaje? Biblia inasemaje? Kwenye shamba langu la magugu, la ngano, si ndipo akatokea adui? Akapanda nini? Akapanda magugu. Shetani ana wajumbe wake wazuri tu wako hapa leo. Na Mungu awabariki sana, mmekuja mahali salama. Haleluya. Na Mungu awabariki kwa sababu umekuja mahali nini? Salama. Na sisi leo tumekuja ili tumuone Bwana ambaye anaifungua mipaka iliyowekwa mbele yetu. Nisikilize, vita ya Ruthu na kuwekewa mipaka kupitia kifo cha mume wake ilikuwa ni kwa sababu ya tumbo la Ruthu. Tumbo la Ruthu lilikuwa special. Umeelewa? Lilikuwa ni nini? Lilikuwa ni nini? Ila tumbo la Orpa lilikuwa hilo la kawaida. Unajua tumbo special linachelewa. Unanielewa? Tumbo special lafenyeje? Tumbo special lina, na juzi mtumishi alifundisha hapa. Tumbo special linachelewa. Lile tumbo lilitengenezwa kubeba mfalme. Umeelewa? Kwa hiyo adui akawa anapambana kufa na kupona, mfalme asizaliwe. Na ili mfalme asizaliwe lazima auwe mume. Umeelewa? Umeelewa? Na akajua amefika mwisho. Lakini huwezi kufika mwisho kwenye kusudi la Bwana. Wataua vyote lakini watajisahau tu. Wataharibu vyote lakini watajisahau tu. Bwana asifiwe. Yaani hata Naomi alisahau kama kuna ndugu. Unajua zamani Israeli ilikuwa ni njema. Yaani ndugu yako anakuzalia mtoto kwa niaba na anakuwa mtoto. Umeelewa? Lakini Naomi alisahau kabisa kwamba ana ndugu wa kuweza kufanyaje? Kumbebesha Ruthu mimba. Na ndio maana aliongea kwa kukata tamaa. Sasa Mungu ameliandaa tumbo la Ruthu special. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumbo limeandaliwa nini? Special. Mwambie mwenzako tumbo langu ni special. Wewe endelea kula kitimoto tu. Bwana asifiwe. Unasikia? Kuna matumbo mengine ni kwa ajili ya kitimoto. Hivi mnanielewa? Kuna matumbo mengine ni kwa ajili ya nini? Alafu wewe unaahirisha kutembea na Mungu wako kisa tumbo la kitimoto. Ni mwehu. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Bwana asifiwe. Ninachosema ni nini? Pambana mpaka ndoto yako itimie. Mwambie mwenzako pambana mpaka ndoto yako itimie. Mwambie tena pambana mpaka ndoto yako itimie. Mwambie tena pambana mpaka ndoto yako itimie. Tunapigania vitu tofauti. Tunatafuta vitu tofauti. Kinachotesa kanisa la leo ni kufikiri tunatafuta vitu mfanano. Umeelewa? Ninachokitafuta Prosper kwenye huduma yangu ni tofauti na ninachokitafuta mchungaji mwingine. Umeelewa? Kila mtu aliitwa kivyake. Sawa sawa. Na ndio maana kuna mwingine anaweza akavuta bangi akaendelea kuhubiri. Alafu vuta wewe. Nimeona mmeguna.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwani Biblia inasemaje? Sisi siku ile watamwambia Bwana, tulitoa pepo kwa jina lako. Bwana atamwambia mimi sikuwatambua. Si ndivyo? Umeelewa vizuri? Umeelewa vizuri? Ni nini kitu ambacho nataka kukisema jioni ya leo? Una ndoto ambayo unatakiwa upambane mpaka itimie. Na hiyo ndoto haitakiwi kuzuiliwa na hali na mazingira. Haitakiwi kutafsiriwa na wanadamu. Inatakiwa kutafsiriwa na Mungu wako. Bwana asifiwe. Ukitembea namna hii unajiona wewe ni mtu mkubwa fulani, lakini mwenzako ajioni. Kumbuka, hawezi kukupa ushauri wa pale, atakuvunja moyo. Alichotumika Orpa ni kumvunja moyo Ruthu. Umeona? Mimi nambusu, alafu naenda. Si ndivyo? Ruthu akamwambia busu, tembea kivyako, mimi nabaki. Wangapi wananielewa katika jina la Yesu? Tembea kivyako, mimi nabaki. Haijalishi umembusu, lakini mimi nabaki. Wewe nenda, mimi nabaki. Kwa nini? Kuna ndoto ambayo bado haijatimia mpaka itimie. Kwa hiyo nikasema tumbo la Ruthu limebeba kitu. Yaani liliandaliwa kubeba kitu. Kwa hiyo vita iliyokuwa juu ya Ruthu ni kubwa. Mapambano yaliyokuwa juu ya Ruthu ni makubwa. Mapambano ya kutokuona. Lakini nisikilize. Nisikilize, mwambie mwenzako msikilize mchungaji. Anaenda kumaliza sasa, tufanye mambo hapa. Bwana asifiwe. Wangapi wananielewa katika jina la Yesu? Mko tayari kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu? Sikia. Ule mlango wa pili. Jamaa akaondoka. Mstari wa 18 soma pale. Soma mstari wa 18 pamoja na mimi. Sema basi alipomwona kuwa amekaza nia yake kufuatana naye, aliacha kusema naye. Huyu Ruthu amesema mimi nitakomaa hapa mpaka kieleweke. Umenielewa? Alafu Biblia inasema akakaza. Mwambie mwenzako kaza. Mwambie tena kaza. Mwambie tena kaza. Nisikilize, uko kazini, si ndivyo? Alafu unafika unaambiwa kwamba hawa watu wanakusema. Umeelewa? Usiondoke, kaza. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako ninakaza mpaka kieleweke. Mwambie tena ninakaza mpaka kieleweke. Mwambie hata ukikwambia hujajenga, wewe kaza. Unanielewa vizuri? Biblia inakwambia kaza. Mwambie kaza. Mwambie unajua kukaza wewe. Mwambie unajua kukaza. Wanasema ili limelogwa limekewa limbwata, mwambie ndo limbwata lenyewe hilo. Haleluya. Mwambie ndo limbwata. Ndo limbwata tena limekubali. Liko mahali pake, level za juu. Maandiko yanasema Ruthu akakaza. Na alipokaza, Naomi akasema alipokaza akaacha kuongea naye. Ikifika sehemu ukawa mtu wa kukaza, wataacha kukusema. Wataacha vikao. Wanasema mbona tunafanya lakini haiwi? Masikio nimeziba. Sio kwamba sioni, naona, lakini kuna ndoto. Sio kwamba sioni, naona, lakini kuna ndoto. Bwana asifiwe. Mbona najipendekeza? Mwambie kujipendekeza ndo kwenyewe. Ninakaza mpaka kieleweke. Orpa anasema lione jinsi ambavyo najipendekeza kwa Naomi. Sasa mimi kama nakaza. Haleluya. Anasema amekaza. Amekuwa amekaza nia yake kufuatana naye. Aliacha kusema naye. Ule mlango wa pili mstari wa kwanza. Basi huyo Naomi alikuwa na ndugu wa mumewe, mtu mkuu mwenye mali. Nisikilize, Biblia inaanza kutushangaza. Inasema Naomi alikuwa hajui kama amebakiza ndugu. Anamwambia Ruthu, ondoka maana sina ndugu. Ila mlango wa pili unasema kuna ndugu mwenye mali ambaye Naomi hakuwahi kumjua.
Kuna mahali ambapo Mungu ameweka baraka zako, haujajua ila ndiyo unaziendea. Haziendewi kirahisi, zinaendewa kwa kukaza, zinaendewa kwa kukaza nia. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako tunaenda kwa kukaza nia. Mwambie tunaenda kwa kukaza nia. Anasema wa jamaa yake Elimeleki na jina lake aliitwa Boazi. Na Rutu Moabi akamwambia Naomi, sasa niende kondeni niokote masazo ya masuke nyuma yake yule ambaye nitaona kibali machoni pake. Huyo anamwambia naenda wapi? Naenda kuokota masazo, sijui, lakini mimi naenda. Mpaka hapo alikuwa ajui kama Boazi ni ndugu, anaweza akafanya mambo. Bwana Yesu asifiwe. Anaenda kuokota masazo, lakini kumbe Bwana ameandaa muujiza kupitia masazo. Nasema hivi jioni ya leo, kuna watu wako wanaokota masazo, ila Bwana ameandaa muujiza wao. Yesu, tunakuomba leo usitupite. Yesu, tunakuomba usitupite leo. Bwana asifiwe. Anamwambia naenda kukusanya masazo nyuma ya huyo baba, sielewi, lakini mimi nimeamua kukaza nia, ninaenda, sielewi. Maandiko anasema akaenda Rutu. Alipoenda Rutu, mstari wa pili, naye Rutu Moabi akamwambia Naomi, niende kondeni. Okay, akaenda. Basi akaenda akaja akaokota masazo kondeni nyuma ya wavunaji na bahati yake ikamtukia. Sema na bahati yake ikamtukia. Sema na bahati yake ikamtukia. Kuna mtu leo bahati yake inaweza ikamtukia hapa. Ameombewa maombi yote. Sawa sawa. Ametoa sadaka za aina yote, lakini hajawahi kukutana na neema. Leo kuna neema hapa. Amen, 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 amen. Sijui kama mnaelewa. Tatizo lenu mnaona kama ni uzushi. Tatizo lenu mnaona kama nini? Kama nini? Kama ingekuwa ni uzushi sasa hivi ningekuwa nakata bongo flavor. Umeelewa? Ukinikuta ni rapa proba. Hallelujah. Rapa proba. Sasa rapa proba amekuja kwa Yesu afanye nini? Lazima watu wafunguliwe katika jina la Yesu. Lazima watu wafunguliwe katika jina la Yesu. Waliofika mwisho wakauone mwanzo mpya katika jina la Yesu. Walioenda kuokota masazo wakakutane tena na neema. Bahati ikawe upande wao jioni leo. Bahati ikawe upande wao jioni leo. Mnanielewa kanisa la Bwana? Mnanielewa? Anasema hivi, akaenda na bahati yake ikamtukia kwamba akaifikia sehemu ya shamba iliyokuwa mali yake huyo Boazi, ambaye alikuwa na jamaa yake Elimeleki. Yaani ni ndugu kabisa wa mume wake, na alikuwa hajui. Uone Mungu alivyo ajabu. Yaani Mungu akitaka kukutanisha na muujiza wako, mwanangu, mambo ni matamu. Mama mchungaji, habari yako? Amen. Bwana asifiwe. Aliniblock. Bwana asifiwe. Aliniblock. Lakini Bwana akamkutanisha na muujiza wake akiwa anaangalia, rafiki yake alikuwa anaangalia YouTube. Alafu akamuona Prosper mle ndani. Bwana asifiwe. Alafu Bwana akatenda mambo. Mama mchungaji, kwani siku ile wakati umekutana na ile kitu ulitegemea ungeongea na mimi? Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Maandiko anasema ikamtokea bahati Ruthu. Ikamtokea bahati, haelewi hili wala lile. Haelewi hili wala, ila mkono wa Bwana uko juu yake. Ninamwamini Yesu wa Nazareti aliyekufa msalabani kwa ajili yetu. Yuko kwa ajili ya hao waliokata tamaa, waliovunjika moyo, ambao wanaokota masazo, hawajui nini kikatokea. Ikatokea kama bahati. Yule dada hakujua anakuja kanisani kufanya, ila alipofika akaombewa na mgongo kafunguliwa. Sisemi yule dada, wako wengi ambao wanashuhuda Bwana amewatendea vitu vikubwa. Kwa nini siwe kwako leo? Kwa nini siwe kwako leo? Mwambie mwenzako, kwa nini siwe kwako leo? Mwambie kwa nini siwe kwako leo?
Leo ni leo, lazima ngome zikaanguke, lazima kuzimu kukaelewe ya kwamba Bwana yuko pamoja na watu, ya kwamba Bwana amewakumbuka watu wake, ya kwamba waliofungwa wanafunguliwa, waliowekewa mipaka wanavuka, walioambiwa hatafika wanafika, waliochoka wanatiwa nguvu, waliokata tamaa Bwana anawajaza neema, waliojiona ya kwamba hawawezi leo wanaweza. Iko neema ya kuweza, iko neema ya kuweza, iko neema ya kubarikiwa, iko neema ya kuvushwa, iko neema. Jamani, Yesu yupo, tunamtangaza yupo, tumeona kazi zake, tumeona maajabu. Mimi nimeona. Bwana akupe kuona. Wale waliokaa katika bonde la uvuli wa mauti, nuru leo ikawaangaze. Ni giza limekaa juu yao, ni mateso yamekaa juu yao. Leo, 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 leo ikatokee hiyo nuru. Nuru ikawaangaze, nuru ikawaangaze. Siwezi endelea tena. Simama kwa miguu yako. Iko nuru ikakumulike, iko neema ikakuvushe. Uko upako uliokuwa juu ya Ruthu, uko upako leo, iko neema leo.